Napocheza humu kama hamna malengo, mimi nakwambieni viongozi wa Pamba, hiyo ligi kuu haipatikani kwa kufanya lele mama. Kwa hiyo asiyekuwa na malengo hapa mumtoe kwenye dirisha dogo, mumtoe, na msitamani chochote isipokuwa mechi 4 au 5 kabla ya msimu kumalizika, nyinyi tayari mshakuwa mmehakikiwa mpira wa Premier. Msitafute kuingia kwenye playoff. Ombi langu mimi ninachokwambia, nyinyi jioneni wachezaji wa Premier ambao kwa bahati mbaya mmeangukia kwenye ligi, nafasi yenu ni kule. Na chezeni kama vile mmeazimwa daraja la kwanza, lakini nafasi yenu iko kule. Kati yenu kuna wengine wanaweza kawa wanacheza wanajiona hapa mastaa na wanatangazwa kama mastaa. Hata ukicheza timu ya taifa ya Tanzania bado hujawa star kwa. Na mimi nakwambieni hasa nyinyi wazee wa mkoa, nyinyi na timu, mkiletewa vihela kidogo tu na Simba na Yanga mnaanza kuuza wachezaji wenu. Tukipeleka kule wachache wanabaki, wengi wanaharibikiwa. Mimi ombi langu, pandeni, na kadri mnavyocheza pamoja kwa wingi zaidi ndio mnaelewana kwa wingi zaidi. Tutengeneze mazingira ya kuwa na classroom, darasa ambalo mnakuwa na screen kubwa, ambapo wachezaji wakitoka hivi kwenye mechi wanakaa wanaangalia walichofanya, alafu wanaoneshwa na mechi nyingine na kadhalika na nini, kwa sababu mpira ndio mpira wa kisasa unapochezwa. Watu wanataka kufadhili timu yenye matokeo mazuri. Hakuna mtu anafadhili timu ambayo ina ovyo ovyo. Nyinyi mmevaa jezi za Jambo, utaongea na Salum aongeze ufadhili. Muwe na malengo ya kuonekana uwanjani na muwe na malengo ya mbali zaidi. Mpira leo unachezwa kisasa, unawekwa chini. Ndikimana alikuwa kocha mzuri mno, lakini alikuwa kocha mpole sana. Kwa hiyo yeye akipanga timu yake, hawa wa huku hawa nao wanakuja wanapanga listi yao. Akifungwa sisi tunamtukana nani Ndikimana, kumbe hawa ndio wametengeneza listi yao. Kukawa na wachezaji wanaitikia huku na wachezaji wanaitikia huku. Katikati kwenu nyewe mkapasuka katikati. Wakamtoa Ndikimana. Akaja bwana mmoja anaitwa Barasa. Sasa Barasa kocha mzuri sana na anaujua mpira mzuri sana. Lakini jambo nililopenda kwa Barasa kuliko lote, Barasa alikuwa anaweza kumuona mtoto katoka Buchosa pale, cheza mpira wa ajabu ajabu, akasema yule ana mpira mkubwa. Barasa alinichomolea mtoto mmoja alikuja, sijui kalikuwa Uganda kale, sijui kawapi. Ukimuona mwembamba mdogo kama anakula nyama za maiti, lakini anakuja na mguu wa kushoto anaingilia huko. Akishuka akiingia pale katikati kabla nje ya box pale, mtoto anapiga kigongo kile kama kapiga jibu. Talent, uwezo, mazoezi, discipline. Hata ukiwa star, hata ukiujua mpira na magani, kama huna nidhamu huwezi kucheza mpira. Kuombeni na viongozi vya mechi za nyumbani ni mechi za kupata pointi 3. Mechi za nje ni japo draw. Tukishinda vizuri, wafundisheni wachezaji wenu kucheza mpira kwa malengo. Kwa hiyo wadau wengi wanataka mafanikio ya mpira Mwanza. Ile pesa inapokuja kwenye kale kamfuko kangu, na mimi nitaelekeza ile pesa kwenye ule mfuko kwa ile timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninakuombeni mtambue kwamba wako wana Mwanza wengi ambao wako nyuma yenu kwa sasa, wanawaogopa, maana wanasema huwa mnawapa raha alafu dakika ya mwisho mnaanguka kama gunia la mkaa. Mimi naamini mwaka huu hatuanguki, wala mimi naamini kwamba hatufiki huko kwenye playoff. 1 2 hapo biidhnillah tutacheza hapo hapo.